Asante sana. Maneno mengi mazuri yamesemwa, na kwa kweli napata wakati mgumu wa kusema mapya kwa sababu matokeo ya ziara yamezungumzwa na kadhalika. Mimi nitatoa tu muktadha wa ushirikiano wa kimataifa kwa ujumla na kugusia Korea kwa umahususi ili kuweka mambo katika muktadha na uelewa stahiki. La kwanza, na mtaniwe radhi kidogo, naweza nikarudi nyuma kwenye historia. Wakati sisi tunatafuta uhuru wa nchi hii, kazi ile tuliona haitakuwa ya peke yetu. Kwa hiyo tulitafuta washirika mbalimbali wa kupigania uhuru na washirika wa ndani na nje. Mtakumbuka hata harakati za waasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake, zilihusisha kusafiri nje ya Tanzania ili kujenga hoja ya kwa nini Tanzania iwe nchi huru. Kwa hiyo mafanikio tuliyoyapata ya kupata uhuru wetu yalitokana pia na ushirika wa kimataifa pamoja na pressure iliyotokana wakati ule na movement, msukumo wa kuzipatia nchi huru, nchi za Afrika uhuru wake. Baada ya kupata uhuru, tukatengeneza sera yetu ya mambo ya nje ambayo moja ya misingi yake pia ni ushirikiano wa kimataifa katika kulinda huo uhuru, lakini pia katika kutafuta maendeleo. Kwa hiyo tukaingia kwenye jambo jipya tunaliita development partnership mara baada ya kupata uhuru. Ukitazama sera yetu mpya, sera yetu ya wakati ule mwaka 64 65 na sera mpya ya 2001 inasema kabisa kwamba na tujaribu kusema verbatim, Tanzania new foreign policy shall manifest itself in active international engagement which will be leveraged for economic pursuit of economic interest and economic objectives. Kwamba sera mpya ya mambo ya nje ya Tanzania itahusika sisi kuchangamka kimataifa, sio kukaa ndani, ili kutimiza malengo yetu ya kimaendeleo, bila kusahau masuala ya msingi ambayo yamekuwepo siku zote kwenye sera yetu ya mambo ya nje: kulinda uhuru wa nchi yetu, jirani mwema, umoja wa Afrika na kadhalika na kadhalika. Ukitazama misingi yetu saba ya sera ya mambo ya nje, msingi namba 5 ni ushirikiano wa kimataifa katika maendeleo. International Development Cooperation ni pillar, ni msingi wa sera yetu ya mambo ya nje. Sasa tunaposema ushirikiano wa kimataifa wa maendeleo, maana yake nini? Maana yake inahusisha viongozi wetu wakuu wa nchi yetu na sisi ambao tunawasaidia na muundo na mfumo mzima wa utawala wa nchi kujielekeza kwenye kuengage dunia katika makubaliano, mikataba, mashauriano ili kutimiza malengo yetu ya maendeleo. Sasa viongozi wanaposafiri kwenda nje ya nchi na sisi tunaposafiri kwenda nje ya nchi na Tanzania inapoingia katika mazungumzo na nchi nyingine au taasisi au mashirika, ni katika kutekeleza sera yetu ya mambo ya nje ambayo inatuelekeza hivyo kwamba tuengage dunia ili kutimiza malengo yetu ya maendeleo ya hapa ndani. Sasa mnafahamu kwamba dunia ya sasa ni ya ushindani, lakini pia ni ya ushirikiano. Nchi zinashindana kwa kuvutia mitaji, zinashindana kutafuta masoko, zinashindana kupata maarifa ya maendeleo. Lakini vile vile kuna changamoto za kidunia zinazohitaji pia ushirikiano kuzitatua, aidha mabadiliko ya tabia nchi au ugaidi au uhalifu na kadhalika. Kwa hiyo kuna haya mambo mawili, ushindani na ushirikiano. Kwa hiyo Maarifa ya viongozi lazima yaweze mambo yote mawili, ushirikiano na ushindani. Na katika kuyapata hayo yote lazima mtafute washirika wa kushirikiana nao na marafiki wa kweli wa kuweza kuwasaidia kuhimili ushindani na kujenga uwezo wa kuhimili ushindani na kupata maarifa ya kuweza kutimiza malengo yenu ya maendeleo. Sasa na kwa dunia ya sasa ambayo hauna namna ya kukaa ndani ya mipaka yako bila kutoka, bila kuzungumza na dunia, ukaamini utatimiza malengo yako ya maendeleo ya ndani, haitakuja kutokea hata kidogo. Naomba nirudie, kwenye dunia ya sasa ukijifungia ukasema mimi sitaki kuzungumza na mtu, sitaki kushirikiana na mtu, sitaki nini vitu vyangu, hata malengo yako ya maendeleo ya ndani hayatatimia. Kwa hiyo hilo la kwanza, nataka niweke pointi ya kwanza. Pointi ya pili, sisi Watanzania huwa tunajisifu sana tangu zamani, kwa sababu kila nchi ina sifa zake. Moja ya sifa ya Tanzania ambayo sisi Watanzania tuna fahari nayo ni kwamba nchi yetu inaheshimika duniani. Inaheshimika kuliko uwezo wake wa kiuchumi, wa kijeshi, si ndio? Tanzania, Tanzania. Sasa ile sifa imekuja kwa ajali? Hapana. Ile sifa imejengwa. Ile sifa imejengwa kwa viongozi wetu tangu awamu ya kwanza kuengage na dunia. Ile sifa imejengwa kwa viongozi wetu na kwa nchi yetu, kwanza kuwa na misimamo sahihi kwenye masuala ya kimataifa, pili kwa kauli na matendo yao, tatu kwa mafanikio ya ndani ya nchi. Ndipo ambapo mnapata sifa ile. Na sifa ya nchi inawarahisishia kufungua milango, inawarahisishia kujenga ushirika na kupata washirika wa maendeleo wa kweli. Kwa hiyo moja ya kazi anayoifanya rais wetu ni hiyo, kuendelea kuhakikisha kwamba matendo, kauli na mafanikio ya sera za ndani yanaendelea kuinua sifa na heshima ya Tanzania, hivyo kurahisisha kupata washirika wa maendeleo wa kuweza kutusaidia katika jitihada zetu za kupata maendeleo. Kwa hivi vitu vina muunganiko, haviko in isolation, vina muunganiko. Kwa nataka niliweke hilo kwa sababu kuna dhana kwamba safari za nje, jitihada zetu za kuengage dunia hazina uhusiano kabisa na jitihada zetu za maendeleo ya ndani ya nchi. Zina uhusiano mkubwa sana na ambao haukwepeki. Na ninyi ni mashahidi, tulijaribu kufunga milango na matokeo tunayajua yaliyotokea kwenye uwekezaji, kwenye biashara, kwenye stature, sifa na heshima ya Tanzania. Tunajua. Kwa hiyo hakuna mjadala kuhusu mwelekeo ambao serikali ya Mheshimiwa Rais ina Samia Suluhu Hassan inauchukua. Sasa ushirika katika maendeleo una maeneo mbalimbali. Yamezungumzwa: misaada, mikopo, mitaji, maarifa. Na yote hayo ndiyo ushirikiano wa maendeleo. Sasa kwenye safari hii hayo yote yametokea. Tumeenda Korea kama alivyosema Zura katika utangulizi na walivyosema vizuri kabisa walionitangulia kwenye ziara ya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni mwaliko wa rais wa Korea kwa rais wetu kwenda kufanya ziara rasmi ya kiserikali ya nchi na nchi. Na sehemu ya pili ni ziara ya Mheshimiwa Rais kuungana na viongozi wenzake wa Afrika kuhudhuria mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi za Afrika na Korea. Na hizi ziara mbili, sehemu mbili, zimekuwa na madhumuni na matokeo tofauti.
Hii eneo la kwanza limezungumziwa vizuri kuhusu manufaa, mikataba na kadhalika. Na mambo ya mikopo nisingependa kwenda kwa sababu wenzangu wameeleza vizuri sana. Ambacho ningependa kukieleza kidogo ni kwamba katika mambo tuliyo sign yako ya namna tatu. Kuna makubaliano au memorandum of understanding, kuna mikataba agreements, na kuna declaration, tamko. Yako ya aina tatu. Mikataba ni miwili, huu wa framework agreement wa dola bilioni 2.5 na huu wa hospitali ya Zanzibar bilioni 422. Hiyo ni mikataba. Na mikataba ina masharti yake, ina obligation kwa kila upande, na ina mazungumzo kabla ya kuifikia, mara nyingi marefu, yanachukua hata mwaka. Kuna MOUs, Memorandum of Understanding. Hizi hazina, kwa sehemu kubwa ni non-binding, hazikulazimishi kuyafanya yale ambayo mmesainiana. Na mwisho ni tamko, na tamko mnajua ni tamko. Sawa. Sasa kwenye masuala ya uchumi wa bluu na masuala ya madini ya kimkakati yalikuwepo kwenye nini? MOUs. Sawa. Mkopo ni mkataba. Hivi vitu viwili havina maingiliano. Kwa hiyo mtu hawezi kusema kwamba mmesaini mkataba ili kwenye hizi MOUs muwapatie yaliyopo kwenye MOU. Hata maarifa madogo tu yanakuonyesha hivyo vitu haviwezekani, kwa sababu hata mchakato wa negotiation ya mkataba na mchakato wa kufikia MOUs ni vitu tofauti kabisa. Kwa kama alivyosema Profesa Kitila, yeye ametumia falsafa kwamba engage the material. Ukisoma habari interrogate kidogo kwamba hivi ni vitu tofauti kabisa. Na ukitazama yale makubaliano kwa sehemu kubwa ni kubadilishana maarifa, kushirikiana, kujengeana uwezo, sio kuchukua au kukabidhi. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tunataka tu niliweke hilo sawa, pia ili lieleweke. Sasa ni zungumze mwisho kabisa kwamba huu mwelekeo wa serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kuengage dunia, kuendelea kushirikiana na nchi nyingine ili kutimiza malengo yetu ya maendeleo ya ndani itaendelea kwa sababu ni utekelezaji wa sera zetu. Ina manufaa makubwa sana. Manufaa ambayo yamepatikana Korea yamezungumzwa hapa. Ni makubwa sana. Na ziara hii inafungua ukurasa mpya kati ya Tanzania na Korea. Sifa za nchi ya Korea wote mnazijua kwa maana ya maendeleo yake kisayansi, teknolojia, mtaji, maarifa ya maendeleo. Ziara hii imehusisha kama ilivyozungumzwa, Mheshimiwa Rais kukutana na viongozi wa nchi ya Korea ikiwemo rais na mawaziri, lakini pia na makampuni makubwa mnayoyajua, Samsung, Hyundai, POSCO na mengineyo. Na kama alivyosema Mheshimiwa Nape Nnauye, sisi huku tukisikia Samsung tunajua ni simu au kishikwambi. Lakini nitoe mfano, wote mnajua lile jengo mnaliona lile la Burj Khalifa la Dubai, ile refu. Lile jengo limejengwa na Samsung. Kwa sababu Samsung ina makampuni, ni mnyororo kuanzia ya utafiti mpaka ya ujenzi mpaka ya nishati. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alikutana na rais wa Samsung kuzungumza ushirikiano kati ya kampuni ile kubwa duniani na Tanzania kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais alikutana na rais wa Korail, kampuni ya Korea Rail. Bahati nzuri yuko hapa Kadogosa. Sisi tunajenga reli ya SGR. Wanaotusaidia kusimamia ujenzi uwe wa uhakika kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza ni kampuni yenye uzoefu mkubwa kabisa duniani kwa kuendesha treni za umeme, kampuni ya Korea, Korail. Na Mheshimiwa Rais alikutana na rais wa Korail kuhakikisha kwamba jambo hilo linafanyika vizuri, lakini pia na mashirikiano mapya baada ya hapa, ikiwemo kituo kikubwa kabisa cha kinaitwa Center of Excellence cha maarifa makubwa kuhusu reli ambacho Bwana Kadogosa alienda kule mapema na kuchukua kuiga yale maarifa ya namna kituo kinavyoweza kuwa set up ili tutakapomaliza hii reli basi ipate manufaa ya maarifa kutoka. Tunapozungumza kubadilishana maarifa ndio huko. Na mabehewa, kampuni ya kujenga mabehewa, Mheshimiwa Rais alikutana na wenye kampuni hiyo na kuwashawishi waje waweke kiwanda cha kujenga mabehewa hapa hapa Tanzania, na sio kuingiza mabehewa. Mheshimiwa Rais alikutana na watu wa POSCO ambao ni moja ya makampuni makubwa Korea yanayofanya kila kitu ikiwemo madini, na kuwaambia kwamba ninyi mnachimba madini Mahenge, tunataka yaongezwe thamani hapa ili tuuze betri duniani, sio madini yanayotengeneza betri. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba Tanzania ina engage dunia sio tu kwenye mambo ya siasa, ni pamoja na mambo haya ambayo yanaenda moja kwa moja kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Nape hapa anatoka kusini, aliwahi kunisikia siku moja nikitoa mfano wa mbaazi. Wakati nimekaa pale ananiambia toa mfano wa mbaazi, toa mfano wa mbaazi. Sasa ngoja nitatoa mfano wa mbaazi. Ni mnufaika wa mbaazi, anauza mbaazi, analima mbaazi huko Mtama. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais alitembelea India Oktoba mwaka jana. Na nchi ya India ni nchi maarufu sana kwa wanapenda mbaazi. Kwa hiyo wanalima sana mbaazi na wanaagiza mbaazi kutoka nchi mbalimbali duniani. Na mbaazi India ni siasa kubwa sana. Sasa ili siasa yao iwe vizuri, wanaweka ukomo wa kiwango cha mbaazi ambayo wanaweza kuagiza nje ya nchi. Na nchi zinazolima mbaazi zinapewa ukomo kwamba nyie leteni India kiasi fulani. Kwa muda mrefu sisi Tanzania tuliwekewa tani 50,000 na Msumbiji na wapi, alafu India wale wakulima na wenyewe wanazalisha. Sasa lakini sisi tunajua kwamba tukizalisha nyingi zaidi na tukauza India, wakulima wetu watapata bei ya juu, kwa sababu bei ya India ni ya juu zaidi maradufu. Sasa mimi nilikuwepo kwenye mkutano ambao Mheshimiwa Rais alikaa na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi kumuomba kwamba naomba muongeze kutoka 50,000 mpaka 200,000, 300,000. Sasa hiyo walikuwa wanakaribia uchaguzi, ni jambo gumu, lakini kwa ushawishi tulikubaliwa kuongeza kiwango cha mbaazi ambazo tutazalisha hapa na kuuza India. Ndio maana mliona clip za ndugu zake Nape. Wanapakia mbuzi kwenye Noa, wanaenda kuchunga mbuzi kwenye Noa. Kwa sababu wamelima mbaazi nyingi zaidi, wamepata hela nyingi zaidi, wamejenga nyumba za bati, wamenunua vyombo vya usafiri, wamesomesha watoto, wamejitibia. Maana yake ni nini? Safari anazofanya Mheshimiwa Rais na mazungumzo anayofanya na viongozi wenzake au wakuu wa taasisi na mashirika yana mahusiano ya moja kwa moja na ustawi wa mwananchi mdogo kabisa wa chini kijijini. Kwa hiyo nayo mifano Zaidi ya 16 ya aina hii ya mbaazi ambayo mimi nimeshuhudia engagement za Mheshimiwa Rais na matokeo yanayopatikana na jinsi ambavyo yanamuinua Mtanzania wa hali ya chini moja kwa moja, iwe ni kwenye ujenzi, pesa za ujenzi wa miradi ya shule na zahanati, iwe ni kwenye mazao, iwe ni kwenye kuunganisha matrekta, iwe ni kwenye maji na kadhalika. Kwa hiyo nitoe rai nimalize Zura kwa kusema kwamba mnaonisikiliza, kama nilivyosema hapo mwanzo, sifa ya kihistoria ya Tanzania ni heshima yake duniani. Ni jambo ambalo linatupa fahari sisi wa Tanzania. Kwenye nchi nyingine wanasema siasa haivuki bahari. Yaani huu kutokuelewana huku ndani ya nchi kuna baki kwenye mipaka ya bahari. Kwamba kiongozi wa nchi anapovuka mipaka ya nchi yetu kwenda kufanya mambo yanayohusu maslahi ya nchi yetu, siasa inapaswa kufa kwenye mipaka ile bahari. Kwa sababu akiwa kule, hata kama hatumkubali, ni wetu wote na ni taswira na kielelezo cha nchi yetu. Kwa mimi rai yangu kama msaidizi wa rais kwenye eneo hili ni kuwasihi wenzetu kwamba hata huku ambapo kuna demokrasia sana wana hiyo principle kwamba ukivuka bahari sisi tunakuacha, ukirudi tunapambana na wewe. Kwa sababu huko nje unaenda kufanya ya kutuwakilisha sisi, na lazima tu project sifa na heshima ya umoja wetu huko duniani. Kwa hiyo Zura, nadhani mimi mwanasiasa umenipa jukwaa sasa nikaendelea. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa January, kweli ni wanasiasa.